Gumzo kuhusu kupunguzwa kwa ulinzi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na baadhi ya viongozi waliostaafu humu nchini imezua semi kanganya baina ya Wakenya. Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome amejitokeza kimasomaso na kusema hatua ya mabadiliko hayo ya ulinzi wa viongozi waliostaafu imefuata sheria ambazo zimo chini ya katiba ya taifa la Kenya.
Hata marais ambao walistaafu, kuna ofisa wa ranki fulani kulingana na policy yetu. Ukishatoka ofisi kama rais, komanda wa security yako ni superintendent wa polisi ambaye anaripoti kwa yule kamanda wa kikosi cha kulinda ama kuhakikisha kuna ulinzi kwa rais na wale waliostaafu, ambaye nimesema ni ranki ya AIG because of command and control. Hicho ndicho tumefanya na IG anaruhusiwa.
Koome amesema ulinzi wa viongozi waliostaafu ni tofauti na ule wa viongozi walio mamlakani na katika nyadhifa mbalimbali za uongozi.
Kusema ukweli, katibu ambaye amestaafu, waziri ambaye amestaafu hahitaji ulinzi sawa na yule yako kwa ofisi. Na nimeeleza ya kwamba saa huu vile tunaongea, waziri wangu wa interior ako Mandera. Yule waziri alitoka kwa ofisi wa interior ako shambani kwake, atoki shambani kwa shamba lake. Sasa jameni, yule waziri yako ofisini, ako kule Mandera saa huu vile tunazungumza, ako Moyale. Ulinzi wake na yule ako shambani ameretire. Simple logic, huwezi kuwa sawa. Tuko na policy na si mimi nilitengeneza, nilipata kwa ofisi. Inasema ukishatoka kwa ofisi utabaki na askari namba hii, uko kwa ofisi utakuwa namba hii.
Hata hivyo, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni ametaja swala la ulinzi kupunguzwa kwa viongozi waliostaafu kama lenye njia finyu na ambayo inahujumu viongozi hao wa zamani.
Take away the security or reduce, downgrade the security of the former head of state, and by extension to even families of heads of state. I want you to find out what is happening to even the former President Kibaki's detail and whatever it was that was provided to him. Find out. We also are aware that they started tinkering with it a while ago. And this is clearly an overreach. There is a limit beyond which people can bear, and we think they are getting very close to that limit. Downgrading the security of the head of state because of their own reasons is something that we cannot take kindly, and we do not want that line of behavior continued.
Jameni, tuseme ukweli, tupende nchi yetu. Kila mwananchi wa nchi hii anahitaji ulinzi. Hakuna haja mimi nikistaafu niwe na askari 100 kukaa na mimi, na hao askari wanahitajika kule wasaidie wananchi.
Ni gumzo ambayo itaendelea ikizingatiwa kwamba mirengo mbalimbali ya kisiasa imepokea hatua hiyo vitofauti. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.